Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Especially pia katika ufanyaji wangu mimi kazi na S2Kizzy. Hiyo combination ilikuwa kubwa na imemisika muda mrefu sababu hatukuachia ngoma tangu 2019. Yeah.
Baada tu ya kutoka Konde Gang ukaamua kufanya kazi na S2Kizzy. Kwa nini umeamua kumchagua S2Kizzy?
Because nimetaka kurudi pale tulipoishia mimi na S2Kizzy. Because mimi na S2Kizzy tulitengeneza hiki kizazi ambacho nakiona sasa hivi cha trap music. Tuliweza kutengeneza muziki wa trap ukaja kuwa biashara kubwa sana na vijana wengi wakaanza kufanya, masista du kuupenda, kujipost, umeelewa? Sababu zamani ilikuwa ni ngumu sana. Umeelewa? Lakini tulijaribu kulainisha kidogo hata watoto wa kike nao waweze kuingia ndani yake, umeelewa? Jinsi nao wako ndani yake. Kwa hiyo mimi na S2Kizzy tuna ile combination kubwa sana na ndio kitu ambacho watu walikimiss na mimi pia nilikimiss kwa muda mrefu sana. Yeah.
Okay, tumefungua mwaka kwa Speed, bonge moja la ngoma, nimepata nafasi ya kuitazama video yake pia kwenye Instagram account yako. Lakini pia masuala yamekuwa mengi kuhusiana na Speed. Kwa nini Speed? Ina maana kwa labda Country Boy Speed ambayo ilikuwa nayo nyuma ni Speed ambayo hakuwa anaridhika nayo kwa kiasi fulani, na ndio maana pia labda ukatoka kule na kuanza mwaka mpya kama solo artist.
Obviously unajua kila mtu ana vision yake. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naona bado nahitaji kuwa na speed ndefu sana. Na in order uwe na speed basi ni lazima ukimbie, na ukikimbia maana yake inabidi ukimbie mwenyewe. Kuna wengine hawawezi kukimbia muda huo, wanaenda taratibu but sure, na wengine wanaenda fast but sure, you understand. Kwa hiyo mimi kasi yangu ilihitaji kuwa kwa speed zaidi, na especially katika rap game inahitaji vitu vingi sana, sio tu kufanya vitu vikubwa, ni kuwa tu active, kuwa na back to backs, kuwa lifestyle, because muziki wa rap ni about lifestyle pia, umeelewa? Ni showbiz, umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa kimemiss sana ndani yangu, umeelewa? Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi na we are good to go. Yeah.
Nakumbuka mwishoni mwa mwaka jana kwenye mwaka 2000, amini, mwezi wa 12 tulipata nafasi ya kupiga story mimi na wewe. Nakumbuka ilikuwa ni sehemu fulani hivi Mbezi Mbezi, na nakumbuka ilikuwa ni siku ambayo mlikuwa mnatimiza miaka 2 kama sikosei ya Konde Gang. Na nikakuuliza kuhusiana na plani zako, ukaniambia una plani nyingi sana. Ile ilikuwa ikimaanisha kuwa plani hizo ukiwa ndani ya Konde Gang, lakini mwaka umepinduka, umetoka kule. Plani zilikuja kukatika wapi? Baada ya mwaka kupinduka, ukaona siwezi kufanya nao kazi, nitoke nifanye mambo yangu, kwa sababu kwa story ambazo tunazo pia mkataba haukuwa wa miaka 2. Hiyo ni story ambayo tumeona inatembea sana. Mkataba wanasema wengine wanasema miaka 10, wengine 5. Nini ambacho kimekwamisha hapa katikati?
Cha kwanza kabisa kuhusu mikataba, mimi mkataba wangu ulikuwa ni mkataba huru ambao pia unaweza wenyewe kisheria wanasemaje? Mnasemaje kisheria bwana?
Kuna sehemu ya kurekebisha.
Yes, ambao mnahitaji
kwa Kiingereza. You can edit.
Unaelewa, ni kuna sehemu ya kurekebisha. Kwa hiyo kwangu mimi niliona ni bora ishie hapo ili niweze kwenda kwa spidi nzuri, na kwa uzuri pia nashukuru Mungu imeweza kufanikishwa na imeweza kukubalika na imeenda vizuri na sina tatizo lolote na niko huru, nikimaanisha huru katika kila engo, nikimaanisha kihaki, kimziki, kiakili, umeelewa kwamba natakiwa niwe huru ili niweze kufanya kazi, kwa sababu nilikuwa na uongozi lakini nao niko mwenyewe. Kwa hiyo sio kazi ndogo, so hutaki tu kufurahia kwa sababu still nina kazi kubwa, because naenda mwenyewe sasa, naendaje, nafanyaje? Kwa hiyo still I need to use a lot of energy na capacity kubwa sana ya kufikiria.
Okay, wakati unatoka pia kulikuwa kuna Chidi pamoja na Killy, kwa kuna tetesi kuwa na wenyewe nao wanataka kutoka, ila mkataba wao umewazuia kwa sababu wao wanasema ulikuwa na editing na vitu kama hivyo, ina maana kwao ulikuwa hauna. Ni kweli kuwa Chidi na Killy pia walikuwa mbioni kutoka, ila mkataba umewazuia?
Hapana, sina uhakika na hilo. Yeah.
Country Boy, kuna Walisema kwenye mkataba wako ulikukataza kufanya ngoma kazi na S2Kizzy.
Hapana. Sijai kuwa na mkataba wa hivyo.
Story ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba baada ya kuondoka ukawa umenyang'anywa gari, hizi zilikuwa siri kwa kiasi gani?
Haijaniathiri kwa sababu still pia kwangu mimi nadhani nimehitaji pia kuanza upya. Na unapoondoka nyumbani utakia hata pia kuondoka sometime mama yako anza kukwambia tuchukua TV au acha TV yangu. Wewe kaanze maisha yako, unaelewa? Kwa hiyo ni katika hatua yangu pia mwenyewe ukuaji, nikasema like okay, I think I need to start fresh na I deserve nianze mwenyewe nijue kabisa kwamba hiki cha kwako, pambania. So it was nice moment, I don't regret at all. Sijuti.
Haikukudisappoint labda?
No, never, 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 never. Mimi sijai kuwa disappointed.
Kwenye moja interview ya Moni alisema kwamba imefika time ya Country Boy kufanya kazi kama msanii ambaye anatamani pia kuwa na record label yake.
Na hakuna ubaya.
Hiyo imekaaje? Tutegemee pia kuanzisha record label yako?
Yeah, inshallah, kwa sababu ni ndoto yangu na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kila siku nikilala na muomba Mwenyezi Mungu anifanikishie, kwa sababu ndo sehemu pekee ambapo naamini inaniangalia na naangalia na vijana wengi sana. Pengine kwa udogo wangu sio mkubwa, lakini naona kuna uaminifu wa vijana wengi sana wanaamini kupitia mimi, ambapo nimejijengea hii career yangu kwa muda huu mfupi, lakini vijana wengi sana wananiangalia, wanahitaji sana msaada kwangu. So bado nipo katika kujitengeneza kuwa huyu Country Wizzy ambaye sasa anatakiwa wananchi wamuone sasa yuko tayari kufanyaje kazi mwenyewe. Kwa hiyo nadhani wanipe muda, lakini ni kitu ambacho ninacho, na ukiniuliza yes, hata namuoni anajua tupo karibu, tunaongea mara nyingi sana, na hiyo ni plani yangu ambayo ipo na ni lazima ifanyike.
Kolabo za kimataifa ambazo ulifanya ukiwa na Konde Gang. Tuliona kuna time mlienda Nigeria, mkapata nafasi ya kufanya kolabo tofauti tofauti pamoja na connection mbalimbali. Kuhusu kolabo ambazo umefanya na wasanii wa Nigeria na wasanii ambao wako nje ya nchi hii, kuna ugumu gani wa kuachia hizo kazi ukiwa tayari umeshatoka nje ya Konde Gang?
Hakuna ugumu wote kwa sababu kila kitu ni cha kwangu, ndio maana nikasema nashukuru kwamba kila kitu ninacho. Kwa hiyo hata kazi ambazo zimefanyika hata za nyuma still bado ni za kwangu. You understand? As long as nilikuwa nazimiliki mimi, basi miliki nitaendelea kubaki kwa mimi.
Okay. Kwa research ndogo ambayo nimeifanya tangu Country Boy ametoka Konde Music, naona kuna marafiki wapya anawapata, wale ambao labda alikuwa apigi nao story, alikuwa hawezi kuwapost, lakini pia wao walikuwa hawezi kumpost kwa sababu alikuwa anafanya kazi upande wa pili. Mfano mzuri nimeona Juma Lokole alikuposti akasema kuwa angalau siku hizi Country Boy anang'aa, ngozi yake sio kama ile ambayo alikuwa nayo nyuma. Niambie kuhusiana na hii, ni marafiki wengi unawapata wapi na vipi kuhusiana na Juma Lokole? Urafiki umekuja mara baada ya kutoka Konde?
Ndio maana nikakwambia, unajua huwezi kumchagulia hata shabiki wa Simba ukamlazimisha aende Yanga, unaelewa? Lakini zote sio kama anazichukia, ila kiupande wake, kiushabiki wake huwezi kumwambia kitu labda kuhusu Simba, huwezi kumwambia kila kitu kuhusu Yanga. Kwa hiyo labda wakiona umehamia Yanga, of course kwa katika upande ambao yeye anaona kabisa hapa ndo sehemu atafurahia obviously, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni kawaida, inatokea na inaendelea kutokea. Kuna watu wengi pia wananicheki ambapo kwa wao pia kwa namna yao, umeelewa bwana. Wengine hawakucheki pia, you understand? Kwa hiyo kila kitu kinatokea, so everything is a moment. Na mimi hususan mimi sijajiengage sana kwenye matatizo aina yoyote, kwa hiyo I feel good, na pia ni nzuri kuona watu wanaozidi kurudi, marafiki nani nani, everybody is smiling, it's a blessing kuona watu wanafurahia, wana smile. Kwangu mimi ni baraka. Yeah.
Naambiwa Diamond Platnumz ni mmoja wa washabiki anapenda mziki wako rap. Nakumbuka hata kwenye baadhi ya videos za Diamond ulishawahi kushiriki kama Kanyaga. Lakini pia nikaambiwa kuwa Country Boy mara baada ya kuwa upande wa pili, ile connection, mawasiliano kama amepungua. Hili na ukweli kiasi gani? Ulipoingia Konde Music mawasiliano na Diamond yalipungua, na sasa hivi vipi, amerudi au ni aje?
Ndio maana nikasema ni kazi, ni kama vile tu unapokuwa kambini unakuwa uonekani, lakini ukirudi mtaani unajimix tena na wananchi wako, mnakutana tena vilingeni, umeelewa bwana? Kwa hiyo nadhani ni muda wa kukutana vilingeni. Yeah.
Na collabo na Diamond, maanake ilishai kuzungumzwa pia kwamba moja kati ya sababu zilizopelekea wewe pia kuachana na Konde Gang ni kwa sababu una collabo ambao ulifanya na Diamond na kuna vitu ambavyo viliwekwa kwamba isitoke katika muda ambao wewe ulikuwa unatamani kuufanya. So hebu tuweke wazi kwanza huo mchongo kwamba ni kweli una collabo na Diamond na huo mchongo umekaa vipi?
Hapana, bado hatuna collab.
Unaruhusiwa kupiga show na nyimbo ambazo ulizoziacha Konde Gang?
Yes, as long as ni kama nilivyosema, ikiwa ni ngoma yangu, naruhusiwa kufanya show, na ndio maana nikasema kila kitu ni cha kwangu. Kwa hiyo Naweza nikafanya show, naweza nikaamua tu kuchezea chezea, nikaamua kuzirusha rusha tu, ni mali yangu. Yeah.
Neno moja kwa Tanzania.
Kikubwa nashukuru in everything ni katika hatua ya ukuaji na kujifunza, na nime experience vitu vingi na akili imezidi kukua, kwa sababu kuna namna ambavyo ufanyaji wa kazi ukiwa tu independent, ukiwa na uongozi, kuna namna ambavyo unajifunza vitu vingi. So kwangu mimi nimejifunza vitu vingi na we are ready to go. So support ni kubwa, naomba support tuweze kufikisha malengo, lakini pia naamini tukiweza kufanikisha, sio mimi tu basi, kuna kizazi kikubwa mtaani ambacho kinaniangalia na kina ndoto ya kutimiza ndoto zao, tukiweza kuwasaidia. Kwa hiyo sio mimi tu, ni mashabiki pia, na kila mtu tuweze kusapotiana, tuweze kufikia malengo na wengine pia na waweze kupata riziki. Niko speedy now, niko speedy now. Vitu viko vingi, niko speedy now, niko speedy now, and that's the spirit now. I see a lot of niggas hating, but they see me now. They wanna see me down, but they don't see me down. We came for money one time, we don't kid it now. Wanataka nimwage ndani na sipigi bao. Utanikuta na gang, machawa stoki now. Haters faking, Mr. Boki now. Na hata ukitaka tuondoke, siondoki now. 24/7 ko high, niko sticky sticky. Maswali mengi TY nje sisikiki. Wanasema mimi malaya tina chiti shiti. Shao lenu mnaosubiri mfanye kiki kiki.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.